Wakamuona mjinga kazungumza jambo leo la uongo ulio wazi. Kwa akili zao wakawa wanaona baina ya mbingu na ardhi hakuna kitu. Sasa pahala pasipo kitu pataweza kutembea kitu? Palipo patupu, hapakuandaliwa, hapana chochote. Kwa hiyo aya hii akasema afalam yanzuru, kwa aya hii ya 19 anasema awalam yarau ila tairi fawqahum, wakiwa wako chini ya ardhini watu wamekaa juu, si wanawaona ndege wanaruka? Hawawaangalii wale ndege wanapokuwa wako juu yao wanaruka. Safatin, wamezikunjua mbawa zao wakatembea kwa mbwembwe. Wayakbidhna, na wakati mwingine wanazifunga zikawaganda mwilini mwao, lakini bado wako juu angani, wanajidai katika eneo lao. Mayumsikuhunna, hakuna anayewazuia wale wabaki kule juu, illa Arrahman, isipokuwa mwingi wa rehema. Aya zimeshuka, teknolojia ya usafiri wa anga haijakuwepo. Kwa hiyo mfano uliokuwa wa karibu wa kimaumbile wa nature, wawaangalie hawa hawa ndege aliyoumba Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, ndege viumbe. Lakini ulimwengu wa sasa watu wenyewe nao wanatengeneza ndege, wanazotengeneza wenyewe kwa vyuma, shaba humo ikawemo na mambo mengine ya maplastiki, mabati, wakatengeneza chuma kingi na umbo kubwa sana la chombo kikawa kinaruka angani. Bado na hiyo inachukua mfano ule ule wa ndege. Hawaangalii basi ndege juu yao inavyokunjua mbawa zake ikapita angani. Nani swala, nani anaizuia? Tugande hapo swala, nani anaizuia ndege? Wamarekani ndo walioitengeneza anga iweze kuhimili vyombo vyao kupita, au Wayunani wa dola iliyopita walioanza ustaarabu na mapinduzi ya viwanda, au umoja wa nchi za Ulaya, au wapi? Kwa mtu mwenye akili yake timamu akikuta aya kama hizi anapaswa kwanza asite, afikirie. Yani tabia ya hewa, mwanadamu unakimbia mbio nyingi sana hapa chini ya ardhini. Unaweza kukamata kitu mkononi mwako ukakirusha, ukarembea, kikaenda masafa ya mbali sana, kama jiwe linapita kwenye hewa, halina resistance unayoiona wewe, mpaka litakapopungua nguvu likaanguka chini. Lakini hewa hii hii ambayo wewe unapunga mkono wako unakwenda kiulaini kabisa, ni hewa hii ambayo juu yake linaweza likapita pipa kubwa sana, lina watu 200 ndani na mizigo yao wamebeba, na pipa lenyewe limetengenezwa kwa vyuma, alafu watu wakawa wanasafiri kwenye anga taratibu. Akampigia mtu jamaa yake simu Ulaya, bwana, nategemea kufika huko saa 11 ya jioni, nisubiri Heathrow London, nakuja leo. Na kule watu wakakaa wanamsubiri, anakuja, anatoka Afrika. Ndege ile imezuiwa na nani iweze kutoka hapa Afrika ipite kwenye anga mpaka itue Ulaya salama, watu washuke, waonane, wasalimiane? Mwenyewe mwenye anga anasema ma yumsikuhunna illa arrahman, wallahi hakuna yoyote anayeizuia ile isipokuwa ni Rahmani ndo anaizuia.